Yes, hii ni BOIPLUS TV na BOIPlus Media. Sisi tunasema update guarantee, tunaendelea kukupa update za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo kubwa zaidi ni mchezo wa kufuzu michuano ya CHAN. Na hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa unakwenda kuchezwa mchezo kati ya Taifa Stars wakikaribisha Uganda the Cranes. Tutegemee mchezo wa aina gani? Niko na Khaleed Chukuchuku, tunapiga naye story mbili tatu, analysis kuelekea mchezo. Khalid, ni aje?
Kwa mambo.
Shwari.
Nimekumisi dia.
Umerefuka hizi siku mbili tatu.
Nimekumisi. Yeah. Nimepata mtu ananitunza.
Ama kwanza nicheke.
Vipi?
Shwari.
Habari za Arusha?
Bomba sana sana.
Umenawiri?
Si unajua niko nyumbani.
Ulikuwa nyumbani? Kweli?
Niko nyumbani. Bana, leo ni Uganda the Cranes dhidi ya Taifa Stars, mchezo wa kwanza kufuzu CHAN. Uganda wako vizuri na Tanzania pia wako vizuri. Tutegemee mchezo wa namna gani?
Oh, mchezo wa namna gani utakuwa ni an open game. Lakini nawaona Uganda wanakuja Tanzania. Oh, nadhani target yao namba moja ni kuhakikisha kwanza wanapata sare ili wakaimalize mechi kwao, kwa maana ya Uganda pale Kampala. Lakini so far timu yetu iko vizuri. Ligi yetu inatajwa kama ni miongoni mwa ligi bora. Wachezaji, quality ya players ambao wako selected kwenye kikosi inatupa nguvu kuamini this game is our game, kwamba tunakwenda kushinda kwa sababu tuko home. Ile home advantage ndio kigezo cha kwanza sisi kuweza kushinda. Lakini Uganda nawafahamu wanavyocheza mpira, the way ambavyo timu yao inaandaliwa, lakini pia wao ni watu ambao wanaamini sana kwenye direct football. Tutegemee leo waki defend, lakini pia wakiwa wanatushambulia kupitia counter attack. Ndio kitu ambacho tunaki expect katika mchezo wa leo.
Uganda kabla ya huu mchezo unakwenda kuchezwa leo walicheza mchezo wa kirafiki na Zanzibar Heroes. Wakafungwa. Ikawapa watu akili ya kwamba kama wameweza kufungwa na Zanzibar, basi Taifa Stars itakuwa ni rahisi sana. Unadhani ni kwa tunatakiwa kwa nani wanatakiwa kuwabeza hivyo?
Do you think ile squad ambayo ilicheza pale Amani Zanzibar ndo display ambayo tutaiona leo kwenye mchezo dhidi ya Taifa Stars? Obvious, the answer is no. Namjua Micho ni mmoja wa walimu wajanja. Kile ambacho ametuonyesha pale Amani, tutachokiona leo ni vitu tofauti. Leo sidhani kama ile mechi Milton Karisa alicheza. Leo utegemee kumwona Milton Karisa kwenye flanks moja, lakini pia Siraji Sentamu kwenye eneo la defense midfielder. Kile ambacho tumekiona Zanzibar tusitegemee kukiona leo. Micho ni mjanja, anajua wachezaji wa Tanzania na wachezaji wa Zanzibar na wa Tanzania utofauti ni mdogo sana. Kwa hiyo alikuwa ameandaa ule mchezo kwa ajili ya kuplan to game, lakini I'm not sure kwamba wachezaji ambao amewatumia pale Zanzibar atawatumia leo. Atakuja na picha tofauti kabisa.
Kuwepo kwa wachezaji wachanga, yaani wenye umri mdogo kwenye kikosi cha timu ya taifa, unadhani inatengeneza nguvu kubwa kuelekea huu mchezo na Uganda?
Unamaanisha timu ya taifa ya Tanzania?
Ya Tanzania, yes.
Tepsi Evans namuona pale. Yes. Unajua sometimes tusifocus tu kwenye short term plan, sometimes tuwe na long term plan. Sasa unapokuwa na watu kama kina Tepsi, watu kama kina Kibwana Shomari, una plan about a future, una plan about a long term plan. Kwa hiyo ukiwaweka hawa wachezaji na wachezaji ambao ni seniors, wana kawaida ya kucopy vitu. Baadaye miaka 5 4 mbele unashangaa wachezaji ndio watakuja kuwa ma senior players na watakuwa na mchango mkubwa sana kwa taifa.
Kwa kikosi hiki CHAN tunaiona kweli?
Obvious yes, kwa sababu Uganda kwenye in term of local league tuko far kuliko wao. Ndio maana ligi yetu inatajwa kama ligi namba 10 kwa ubora, lakini Uganda haipo. Lakini pia ukija kwenye upande wa vilabu tuko far. Unapozungumzia Simba wako mbali, ukiongelea Yanga wako mbali. Ndio maana wachezaji wengi wa Uganda wanatamani kuja kucheza Tanzania kwa sababu mpira wa Tanzania una improve siku baada ya siku. Kwa hiyo haitakuwa surprise kuwafunga Uganda na kuwatoa kwenye michezo yote miwili.
Yes, anamaliza hivyo, haitakuwa surprise kuwafunga Uganda na kuwatoa kwenye michezo yote miwili, akimaanisha kuwafunga hapa Mkapa, lakini pia kule kwao tukienda Uganda tunaweza tukawafunga. Mimi ni Sports Lady Diana Songa, ulikuwa ni uchambuzi kuelekea mchezo wa kufuzu CHAN kati ya Taifa Stars dhidi ya Uganda the Cranes ambao utachezwa hapa dimba la Benjamin William Mkapa. Unaweza kuniita professional player. Nyuma ya kamera ni Shairoko. Hii ni BOIPLUS TV, sisi tunasema update guarantee.